Tayib, imekuja hadithi sahihi an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema lamma tuwfiya Abdullahi ibnu Ubay jaa ibnuhu ila rasulillah. Abdullahi ndiyo kiongozi wa wanafiki Ibn Ubay ibn Salul, lakini mwanawe alikuwa tayari ameshaingia katika Uislamu. Alipokufa baba yake, mtoto alikuja kwa Bwana Mtume sallama, fasaalahu, akamuomba Bwana Mtume an yu'tiyahu qamisahu, ampe kanzu yake, apewe kanzu ya Bwana Mtume, yakfin fihi abahu, ili baba yake ile kanzu ya Bwana Mtume iwe ndiyo sanda yake. Si kama kwamba huyu mtoto kulikuwa hakuna nguo nyingine za kuweza kumstiri huyu mzee na kupelekwa kaburini. Aliitaka kanzu ya Mtume sallama tabarrukan, kwamba hii nguo alikuwa anaivaa Bwana Mtume, ina baraka za Bwana Mtume. Kwa nguo hii ambayo ya Mtume, mzee wangu hatopata mateso mbele za Allah. Kuna watu huwa wanakwenda mbali zaidi, wakasema Mtume hanufaishi. Hao walioishi na Bwana Mtume wanaona kanzu ya Mtume inanufaisha. Nini Mtume mwenyewe? Sijui umefahamu eh? Kanzu ya Bwana Mtume mtu anakuja kuiomba, baba yangu nataka hii ndiyo nikaifanye sanda yake. Anakuja kwa Bwana Mtume anasema hivyo. Na kwa kuwa Bwana Mtume huyu aliyekuja ni sahaba wake na hajakatazwa bado kuwa na ukaribu wa kuwasaidia kama watu kama hawa, Mtume alimpa yule kijana ili kuufanya moyo wake usiwe na majonzi na huzuni. Nimekwenda hata kuomba sanda, kanzu ya Bwana Mtume kaninyima. Maana yake hiyo. Faqama Rasulullahi sallallahu thumma saalahu an yusallia, kisha yule kijana akamuomba Bwana Mtume, ya Rasulallah, msalie baba yangu. Watu wanatabaruku na watu wema, sio tu kwa sababu ndio imamu wa msikiti basi lazima amswalie babako. Wakati mwingine kashafumaniwa huko alafu anamswalia babako vipi? Mtizame mtu ambaye moyo wako na imani yako inaridhika kwamba huyu alhamdulillah, iliyobaki siri baina yake na Allah, lakini kwa dhahir anaonekana amesimama katika taa za Allah. Mweke huyo amuombee mzee wako. Kwa hivyo bwana huyu akamuomba Bwana Mtume sallam ili amswalie baba yake. Faqama Umar, akasimama Sayyidina Umar, faqala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, aala aduwillahi tusalli, unamswalia huyu adui wa Mwenyezi Mungu? Faqal, Mtume akamwambia Umar, akhir anni ya Umar, kaa mbali na mimi, usinizuie ninachotaka kukifanya. Inni khuyirtu, mimi nimekhiarishwa. Ukiwaombea msamaha, usiwaombee msamaha, Mungu hayuko tayari kuwasamehe. Kwa hivyo mimi fakhtartu, nimekhitari kuwaombea msamaha, nimekhiarishwa mimi, sijakatazwa. Faqila li, nimeambiwa istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum walau a'lamu. Mtume anaendelea kusema, lau ningelifahamu anni, kwamba mimi lauzitu, kama ningelikuwa ninaweza, yani lauzitu, kama ningelizidisha ala sabiina ghufira lahu, angelisamehewa huyu. Ningelijua hivyo, kama ningelizidisha istighfar zaidi ya 70 angelisamehewa huyu, lazitu, mimi ningelizidi kumwombea dua.
Hapa kabla ya huyu Ubai, huyu mnafiki, tunajifundisha sisi Waislamu kutokana na maneno haya ya Bwana Mtume. Muislamu mwenzetu hata kama kateleza, labda tumemkuta yuko jumba bovu, tayari ameshakufa, imani inatuambia huyu kajidunga au huyu karuka michenzani, amepasuka pale chini kafa. Sisi hatutakiwi kutoa hukumu kwamba huyu sisi hatumsalii huyu. Hapana, kwa sababu mpaka anakwenda kupanda michenzani huyo kashakuwa malaria yamepanda kichwani. Mwenye akili yake hataki afe, hata kama analala na njaa hataki afe. Ukimuona mtu mpaka anakwenda kujirusha michenzani, maana yake akili zishampotea huyo. Sasa mtu akifa wakati akili si zake, huyu hatumchukulii hukumu sisi. Mungu ndiyo atakayejua wakati anaruka michenzani akili alikuwa nazo au akili alikuwa hana. Ahkamul hakimina huwa Allah, sio sie. Tuombeane dua, Tuombeane dua Waislamu, asitokee mmoja wetu akasema huyu maadamu ni Muislamu, hatujashuhudia bawahan kuwa huyu ni kafiri. Hapana, tuombeane, tunafahamiana. Kwa hivyo Mtume alimwambia hivyo Omar na akamswalia. Mtume akenda na jeneza mpaka kaburini, wakama ala kabrihi fama kana illa yasira. Alipofika pale kaburini, Bwana Mtume hakukaa muda isipokuwa mchache sana, hata anzala Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu aliteremsha aya inayosema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wanafiki kama hawa, baada ya mara hii usisimame tena kuwaswalia ikiwa mtu amekufa katika sifa hii ya unafiki. Kwa kukamilisha darasa letu, Allah bado anaendelea kuwazungumza wanafiki, na hasa wale waliokuwa hawakuongozana na Bwana Mtume kwenda katika vita vya Tabuk. Vita vilikuwa vigumu sana, vilipiganwa wakati mgumu sana, jua kali, joto kali, lakini walitakiwa watoke kwa ajili ya kwenda katika jihadi. Wanafiki wakaleta dharura zisizokuwa za kweli, Mtume swalla sallama akawaruhusu. Ndio Allah anasema farihal mukhallafuna, wamefurahi wale waliobaki nyuma, bimaqadihim fariha almukhallafuna bimaqadihim, wamefurahi wale waliobaki nyuma kwa kule kubaki nyuma kwao au kukaa kwao, khilafa rasulillah, wakamuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka katika wakati mgumu, katika wakati wa dhiki, wao wakabaki nyumbani wanaresti. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakwenda katika sehemu mbali yenye shida, yenye jua kali, yenye joto kubwa. Wao wamefurahi, wako nyumbani. Mie nimesema hivi, nimeambiwa basi. Mie nimesema hivi, nimeambiwa basi. Lakini Allah anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, waumini wawe tayari kuwafika jambo lolote lile kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume. Wawe tayari kama kufa wafe wao mwanzo, kama kulala njaa walale wao mwanzo, kama tatizo lolote liwafike wao mwanzo, lisimfike Bwana Mtume sallam. Lakini hawa wanafiki wamekubali Bwana Mtume apate matatizo ya joto, jua, safari ndefu, wao wabaki nyumbani wakizungumza na wake zao. Ndio anasema farihal mukhallafuna, wale waliokwenda kinyume na amri ya Mtume wamefurahi bimaqaadihim, kwa kule kukaa kwao Madina, khilafa rasulillah, wakimuacha Bwana Mtume sallama. Ay fariha almunafiquna alladhina takhallafu an rasulillahi fi ghazwati Tabuk Bimaqadihim, kwa sababu ya kubaki kwao nyumbani, baada khuruji rasul, baada ya kutoka bwana mtume sallama, mukhalifatan lahu, wakienda kinyume na bwana mtume, hina sara wa aqamu, wakati mtume alipotoka kwenda safari, wao wakabaki nyumbani. Wakarihu, wanafiki hao walichukia, hawakupenda an yujahidu, kutoa mchango wowote katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, biamwalihim, hawakuwa tayari kutoa mali zao, wa anfusihim, hawakuwa tayari kujitolea wao wenyewe nafsi zao, fi sabilillahi, kuipigania dini ya Allah. Ay wakarihu lkhuruja ila ljihadi itharan liraha, kwa kufadhilisha kupumzika na kustarehe, wa khaufi itilafi nafsi, na kuogopea tukienda huko tunaweza tukafa, walmali, au mali zetu zinaweza zikaangamia bure, limafi kulubihim, kwa kile kilichomo ndani ya nyoyo zao, minal kufuri wanifaqi. Waqalu, wakasema, la tumfiru, la tamfiru fil harri, musitoke mukaelekea Tabuk katika hichi kipindi cha joto kali. La tamfiru, musitoke, fil harri, ay qala ba'dhuhum li ba'dhin, wakawa wakiambizana katika vibanda vyao huko vya siri, la takhruju, msitoke, ila aljihadi fi waqti alharri. Wadhalika, na hili lilikuwaje? Anna nabiya sallama istamfarahum ila hadhihi alghazwa, aliwataka watoke kuelekea katika vita hivi, fi harrin shadid, katika joto lililokuwa kali sana. Qala Abu Suud wa innama qal wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, badala qawlihi wa karihu an yakhruju ila alghazwi idhanan bi anna aljihad. Hii ilikuwa ni kutangaza jihadi fi sabilillah, maa kaunihi min ajalli raghaib, pamoja na kwamba ni kuwa katika mambo matukufu yaliyoraghibishwa, wa ashrafil matalib, na katika mambo matukufu yenye kutakiwa, allati yajibu an yatanafasa fiha almutanafisun, mambo ambayo inapasa na kuwajibika wale wenye kushindana kutaka radhi za Mungu washindane kwenda katika jihadi, lakini wao kad karihu, wao wamechukia. Wao wamechukia maskini. Mwenyezi Mungu anasema kul, watangazie wanafiki, watangazie wanafiki, sema Muhammad, maqulul qawli, anachotakiwa akiseme Nabii Muhammad, naru jahannama ashaddu harra. Kama mmeogopa kutoka leo kwa sababu ya joto, basi naru jahannam, moto wa jahannam, ashaddu harra, huu ndio wenye joto kali. Takadu tamayazu min alghaidhi kullama ulqiya fiha faujun saalahum khazanatuha alam yaatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum. Haya ndiyo maneno ya Allah akiuzungumza moto, wakati watu wa motoni wanaelekezwa motoni. Takadu tamayazu, kwa hasira ule moto unakaribia likatike pande la moto wa Jahannam litoke katika shimo lake. Takadu tamayazu minal ghaidhi, kutokana na hasira na wale watu wa motoni ilizo nao. Huo ndio moto wa Mwenyezi Mungu. Innaha ladha nazaata lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa. Tunamaliza, waqalu la tanfiru fil harri, musitoke katika wakati huu. Wanafiki wanapigana kampeni. Ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul, sema, naru jahannama, moto wa jahannam, ashaddu harra, Ay qul lahum ya Muhammad naru jahannam allati taswiruna ilaiha, ambao nyinyi ndiyo marejeo yenu yatakuwa huko. Bitathaqulikum anil jihadi, kwa kule kujifanya wazito mkawa hamkutaka kwenda katika jihadi. Wambie ashadda harran, huo ndio joto lake kubwa sana. Mimma tahadharuna min alharri almaahudi, kuliko joto hii munayo tahadhari nayo ya duniani ambayo imezoeleka. Fa inna harra dunia, kwa sababu joto la dunia yazulu, inafika kipindi linaondoka. Ndio mzunguko wa dunia ulivyo, sio? Joto lipo alafu linaondoka, linakuja baridi alafu linaondoka, yazulu. Wala yabqa, joto la dunia halibaki milele. Lakini waharu jahannam daimun la yaftur, joto la jahannam ni la milele na wala halina vipindi. Fama lakum la tahadharuna nara jahannam, sasa mna jambo gani nyinyi mpaka hamtahadhar na joto la jahannam, munatahadhar na maisha haya ya duniani na joto la dunia? Shafahamu watu sote sisi tunaiangalia sana dunia. Mwenye akili katika zama zetu ni yule mtoto wake wa kwanza sasa hivi ana master, yule mtoto wake wa pili sasa hivi ana digrii, mtoto wake wa tatu anafanya kazi Uingereza kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na ile PhD, yuko Uingereza. Mtoto wake wa nne anafanya kazi ubalozi wa Marekani kwa sababu kawasomesha katika dunia, wamezama na wamebobea. Huyu anaonekanwa ana akili sana huyu mzee, kwa sababu mwisho wa mwezi zinazochangwa kuletewa yeye, yeye anatoa selun tu, anakunja pasi, ananyosha mzuri.